Mambo vipi?
Poa.
Heshima yako kwanza.
Nashukuru.
Pole kwa mchezo.
Nashukuru, asante.
Naona unatabasamu kwa mbali.
Natabasamu ila moyoni na maumivu. Ila all to all tumepokea matokeo kama mashabiki. Nadhani group stage tulikuwa watu wengi na kila group inapeleka timu mbili. Kwa hiyo tumekubali kutoka. Inshallah tunajipanga na mashindano yanokuja. Kuna ligi, kuna FA Cup.
Dakika 90 zilikuwaje upande wako?
Na tumecheza mchezo mzuri. Na hisi matokeo kwa tu upande wetu.
Kikosi performance ilionyesha kiko poa.
Performance ilikuwa nzuri, ila kasoro ndogo ndogo tu zilikuwepo. Kama kikosi cha kwanza kinaanza first, kwa mimi maoni yangu,
Tunataka maoni yako hayo.
so mtaalamu sana, sijasomea ukocha.
Unaweza kuwa sio mtaalamu lakini ukatupa
Kwa mimi maoni yangu niliona Pacome alikuwa anastahili kuanza mechi tofauti na Musonda. Alafu pia wenzetu walikuja na mfumo wa kuzuia zaidi, ndio maana muda mwingi walikuwa wanacheza chini ya hafu yao. Kwa nadhani kocha kidogo haitakiwa kumwanzisha Pacome ili kidogo mjanja mjanja tungeweza
kuscore mapema.
angetupa kuscore mapema. Alafu pia kipindi cha pili tulilazimisha sana kucheza mipira ya cross
Cross zikawa zinagoma.
kwa nyingi, afu wale mabwana beki zao warefu, kwa mipira yote walikuwa na wini wao. Hata ukiangalia kwenye kona tumepiga kona nyingi kuliko wao, ila kona nyingi walikuwa na wini wao kuliko sisi. Kwa kidogo kocha kipindi cha pili atakuwa kidogo awaelekeze wachezaji wacheze mpira wa chini.
Unajua
Yaani hata kama tunashambulia mawinga wetu wapige vipasi za chini kuliko juu.
mzee wa kumwaga cross Boka leo kama zilikuwa zinagoma, kila cross ipo mgongoni kwa mtu, ipo mwilini kwa mtu.
Kacheza vizuri, performance nzuri. Huwa inatokea kwa wachezaji. Unaweza ukaona kila unavyojaribu mambo yanakataa. Ndio hapo hivyo.
Pengine unadhani mmefeli wapi sasa mpaka mmekosa kuqualify robo final?
Mechi za mwanzo, mechi mbili za mwanzo ndo zimetufelisha. Naamini kocha huyu angekuwepo mapema mechi mbili za mwanzo, nadhani tungepita group stage. Ni hilo tu.
Ilitakiwa mchange karata zenu mapema.
Mapema
Sasa unadhani kocha angefanyaje?
angekuwepo tunaanza group stage kabla ya Gamondi.
Nikajua alikuwepo wakati mnavyoanza michuano hii ya robo kuingia fuzu robo finali makundi.
Yaani kwenye makundi kakuta Gamondi kashacheza mechi moja.
Kuwepo.
Mechi ya pili kaipokea yeye, tupo ugenini na tukapoteza. Kutokea mechi ya kwanza anasemea angekuwepo, naamini tungepita.
Gusa achia twende kwao, imegoma leo kwa Mkapa.
Haijagoma, imegomeshwa.
Bado umebeba calculator?
Mdathiri haya simu.
Imegomeshwa tu.
Goma.
Mtandao unasumbua Voda, si unajua mtandao.
Nikajua umebeba calculator.
Hapana, ni simu Mdathiri haya. Kuenzi tu wachezaji wetu. Si unajua hajaniangusha na mimi sijamwangusha.
Vipi leo? Kakuangusha.
Kila mtu katimiza jukumu lake, kuanzia viongozi kuja kwa msemaji wa kafu, kuja kwa mashabiki sisi wenyewe, wachezaji. Kwa mechi ya leo huwezi kumlaumu mtu yoyote zaidi ya kusema bwana, tuungamane, turudishe gusa achia, twende kwao ligi kuu na tupambane hata tena mwakani tena tupele twende.
Mwamba anasema gusa achia imegomeshwa.
Na
Gusa achia imegomeshwa leo.
imegomeswa kivipi?
Imelostishwa leo.
Amna, zimeonekana gusa.
Gusa achia imeenda kwao sasa kwa wale.
Ndio hivyo kwenye mpira matokeo kama hayo kawaida. Hakuna mtu anayeenda uwanjani kwamba ana kufungwa au kutoa sare, lakini baada ya dakika 90 ndio inaamua bwana, ulichopata ndio hichi hapa. Sisi tulichopata ni kutoka kwenye mashindano kujipanga mwakani.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana na wewe.